Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunafurahia kufika katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kutangaza kilima ya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Nikumbushe jina.
Mi naitwa Wesonga Vincent.
Wesonga Vincent. Asante sana. Dini unaniambianga wewe dini gani?
Pentecost,
Pentecosto ni dhehebu. Dini yako ni gani? Ukristo, Uislamu?
Mkristo.
Mkristo. Na uweke sauti kidogo, manake tumesonga kidogo na sauti naisikia bado inafika. Weka sauti ndio nikupate vizuri. Leo mimi umesema huna swali. Sasa leo mimi nilikuwa na swali moja, manake naonanga watu wengi sana. Hivi Wakristo wameahidiwa nini na Mungu? Wakristo, kwa sababu wewe unaniambianga wewe ni Mkristo kila wakati. Ahadi gani kutoka hapa duniani mtaenda wapi, mtafanyiwa nini, kutakuwa na nini huko? Kwa mfano sisi Waislamu tumeahidiwa kuingia paradise. Sawa eh? Na paradise yenyewe Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu. Sikiza anasemaje 43:68 Qur'an. Sikiza vyenye iko na mambo mengi na mazuri.
43 68 inasema
43:68 Qur'an. Sikiza na vyenye tumeambiwa ina mambo mengi sana mazuri tena.
43:68, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, ni siku ya kiyama tunaelezwa.
wala hamtahuzunika.
Wala hatutahuzunika, maanake hatutakuwa na huzuni.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa ni Waislamu kamili,
ingieni bustanini peponi,
ingieni bustanini peponi, yani paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Teremka
Inaendelea kusema
na teremka na aya tu.
watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu
Sikiza, wale watu wanaingia peponi, unaambiwa wanapitishiwa sahani za dhahabu
na vikombe vya dhahabu
na vikombe vya dhahabu.
na vitakwemo ambavyo nafsi zinavipenda
Teremka. Sikiza, kutakuwa kila kitu ambao nafsi itakipenda kitatokea pale. Yaani wewe ukipenda
na macho yanafurahia, na nyinyi mtakaa humo milele.
na mtakaa humo milele. Ndio tunaambiwa wale wataingia paradise watakaa humo milele. Tena tunaambiwa chochote utakachokihitaji kitakuja. Sawa? Yaani wewe ukihitaji, kwa mfano umeenda kule peponi, wewe ukasikia unataka nyama ya kuku, inakuja yenyewe vuap, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kun fayakun. Kuwa jambo linakuwa. Chochote kile unahitaji kinakuja pap, kinakuja. Sasa nyie wa Kristo, hii mnaambia watu kila siku wamwamini Yesu, sijui waende wapi. Kuna nini huko? Watu wanaenda nini ambao mmeahidiwa? Ndio nilikuwa nataka unieleze, kwa sababu wewe ni Mkristo ambao umepiga piga research zako. Sasa huko mbele mnaahidiwa nini?
Pengine unipe muda nifanye research, nitakujibu kesho.
Yeah, yani hiyo miaka yote umeishi, usitoroke, kaa hapa, umeishi katika Ukristo hiyo miaka yote, lakini hujui ile ahadi umeahidiwa kitu gani? Na mpaka uende upige research na miaka yote umepoteza kule. La haula wala quwata illa billah. Hii nayo ni kali. Yaani wewe umekaa mahali haujui ahadi ni gani mmeahidiwa, pole. Lakini ndio naambiwa ukuwe Muislamu, kwa sababu ahadi ya Waislamu kila kitu wameelezwa. Nini kitakuwa peponi, watapata nini, na wale watu wataenda motoni watapata nini motoni. Anapata vizuri eh? Kila kitu kinaelezewa. Sawa eh? Kila kitu mwanadamu anaelezewa, hapa atapata hii, hapa atapata hii, kwa ajili ya ule atakayetenda vitendo vizuri. Sawa? Sije basi nikakusukuma mno, basi sawa. Wacha nichukue swali nyingine kwa sababu naona wewe nitakusukuma bure na hauna nini. Haya, nikusalimie brother Leonard ama Ronald?
Leonard.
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 Makubwa haya. Wewe Muislamu Kristo?
Mimi Mkristo.
Asante sana. Je, ungekuwa na swali kwa leo kuwauliza Waislamu? Lengo na makusudi ni kufundishana. Swali gani ungekuwa nayo ungependa kuuliza Waislamu? Kwa niaba ya walimu mimi ndio nimesimama.
Nauliza kwa swali yangu, unataka kuuliza
Na uongeze ka sauti, maana leo hata tumesonga kidogo kwa sababu kidogo wale nao wameseti zile mitambo yao na iko juu sana. Ongeza ka sauti ndio nikupate vizuri.
nataka kujua Muislamu Na Mkristo.
Ehe.
Kwa ile imani yetu sisi venye nimesikia unasema, si tunaaminianga tutaenda mbinguni.
Ehe. Ehe.
Huko tutaenda tupate tufalishwe taji, sijui wanasemanga kofia ya dhahabu.
Oh, yani Wakristo wakienda huko watavalishwa kofia ya dhahabu.
Kienda huko.
Ehe.
Ndio nataka nijue.
Eh.
Na nyinyi venye nimesikia mnaaminianga mtaenda mpate hiyo mazuri yote, mtaenda kupata huko.
Eh. Ehe.
Sasa sisi ndio tumepotea ama ni nyinyi? Sababu Biblia inasemanga tutakujiwa.
Mtakujiwa.
Sisi tutakujiwa twende huko alienda kututengenezea.
Ehe.
Sasa ndio nataka nijue nyinyi kuna mahali mlienda kutengenezewa ama nyinyi mtaenda wapi ama sisi tumeenda wapi?
Eh. Sisi kwanza hakuna mahali tumeenda kutengenezewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba dunia aliumba na moto na akaumba na paradise. So tayari zilikuwako kabla hata tuletwa duniani. Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ashaumba moto na ashaumba peponi, yani paradise. Lakini yenu haikuwa tayari, ndio mmeenda kutengenezewa juzi. Unaona, sasa sisi yetu ilikuwako mwanzo kabisa. Mwenyezi Mungu alipoumba dunia ameumba moto na akaumba paradise, ili wale watu watakaoasi watawapeleka motoni, wale watakaotii atawapeleka paradise. So paradise iko tayari, sio kitu kinaenda kutengenezwa. Mwenyezi Mungu asaitengeneza, iko tayari. Adamu akiletwa duniani, Adamu ametolewa peponi, yaani Adamu ametoka paradise. Huyu Nabii Adam ametoka paradise. Alikuwa akikaa paradise Nabii Adam mwenyewe. Ndiye ametoka huko paradise akaja duniani. Nabii Adam kwa sababu alipoasi alitolewa peponi ndio akaletwa duniani. So iko
Alikosea kwa asi.
alipoteleza ndio hiyo alipopewa amri na Mwenyezi Mungu kisha akateleza, alafu yeye akatubu ndio akaletwa duniani. Unapata vizuri eh? Lakini pepo ilikuwako kwa sababu alitoka huko peponi.
So hizi wanga tunaamini Wakristo tutakujiwa wakati makao huko itaisha kutengenezwa.
Nyinyi katika Wakristo mnaamini mtakujiwa. Oh, so bado wanatengeneza, ni makao ijaisha, ikiisha tu mnakujiwa.
Hivyo ndio tunaaminianga. Sasa na nyinyi
So material
Contractor anajenga.
mtakujiwa ama
zikiisha, sisi hakuna kukujiwa.
hamtakujiwa?
Sisi tunapokufa. Hebu kaa hapa, unajua leo unanifurahisha. Yaani anasema kwao wanajengewa, lakini bado haijaisha. So hajajua kama material bado zinapatikana ama ndo vipi. Ikiisha tu wanaambiwa wanakujiwa. Sisi yetu tayari iko tayari. Unanipata vizuri eh?
Yenu ishaja ama ilikuweko.
Sisi wakati ili kwako sio ati kitu kina nini. Sisi ile kitu itafanyika ni kitu inaitwa, sisi tukifa inapigwa kitu inaitwa baragumu, tunatolewa, tunafufuliwa, alafu tunaenda kulipwa na Mwenyezi Mungu kwa yale tuliyoyachuma.
Kwa hivyo hata nyinyi
75 moja Qur'an. Sikiza, sisi Waislamu tukifa tunafufuliwa na Mwenyezi Mungu, tunalipwa watu wa kwenda motoni na watu wa kwenda paradise. Sio ati kitu ati tunagojea ati nyumba ziishe ndio tukuje kuchukuliwa, hapana. Na ndio nimeona pasta mmoja kutoka sijui ni England ama ametoka Amerika, anasema yeye anauza ploti huko binguni. Yeye anasema ploti moja huko sijui 50 by 100 kuna pesa yake, 100 by 100 kuna pesa, na kuna watu wanalipa. Alafu anaambia ukitaka kujengewa, yeye anaongea na malaika, unajengewa namna unavyotaka. Unaona? Sasa yeye amekuja na skamu yake kivyake huyo. Najua ni mambo yake amekuja nayo. Sikiza habari.
Angalia huku ndugu yangu.
Sauti ongeza kidogo.
Inasema hivi 75:1 Qur'ani inasema, na apa kwa siku ya Kiyama, tena na apa kwa nafsi inayojilaumu kuwa mtafufuliwa na mtalipwa.
Aha. Naam. Aha. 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 Sikiza, tutafufuliwa na tena tutalipwa. Sisi Waislamu. So sisi tunafufuliwa na Mwenyezi Mungu kisha tunalipwa, wa kwenda motoni anaenda, wa kwenda paradise anaenda, na tunalipwa kwa yale mtu aliyoyachuma. 40 40 Qur'ani. Yaani kama wewe ulikuwa ni mwovu unalipwa sawa na uovu wako kama haukutubu, lakini kama umetubu basi unalipwa, wewe unaingia paradise. Sikiza habari
Haya, angalia hapo 40 aya ya 40.
40 Qur'ani.
Inasema hivi, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa na mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Asante. Unasikia, Muislamu anayefanya vitendo vizuri yeye ataingia paradise, aruzukiwe humo bila hisabu. Lakini anayefanya vitendo vibaya, kama hata tubu kabla hajakufa, unaona, kama hujatubu na ukakufa na ile madhambi yako, basi wewe utaenda kuingizwa motoni. Na tunaambiwa tutubu 66:8 Qur'an. Lazima ufanye tauba, unatubu kwa Mungu, sio kutubu kwa binadamu. Usiende ukaambia binadamu ati mimi jana nimezini, wewe tubu kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndo anawasamehe watu. Sikiza habari.
Na siri zako usieleze wanadamu, eleza Mungu tu. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo kweli,
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, mtubu tena tauba iliyo ya kweli. Yaani unatubu ambayo ni tauba iliyo ya kweli, haurudii hiyo makosa.
yaani urudie makosa.
Wewe ukitubu umeachana na ile makosa ulikuwa unafanya. Sio leo unafanya hii makosa alafu unarudia. Na Yesu alipokuja aliambia watu watubu. Sio kuanza kuambia watu ati okokeni mkapate uzima milele. Hapana, aliwaambia watubu. 4:17 kitabu cha Mathayo. Aliwaambia watu watubu. Na ndio tunaambia mtubu, mkitubu mnakuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu anawasamehe ile dhambi mliokuwa mnafanya. Lakini sio wewe unatembea tu unasema mimi sina midhambi na uko duniani. Hapana, tubu kwa Mungu. 4:17 kitabu cha Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo 4:17 inasema
Inasemaje?
tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tokea wakati huo Yesu Unaona, Yesu anahubiria watu, anawaambia wafanyeje nini?
Watubu.
Watubu. Na Muhammad alipokuja naye anahubiria watu, anawaambia watu ndio tunaambia watu watubu midhambi yao.
Watubu.
Na ukitubu kuna design ya kutubu, ndio Mungu anakusamehe yote. Anakusamehe namna gani? Qur'ani 9:27. Lakini sio wewe unasema ati mimi sina dhambi niko duniani. Hapana, lazima utubu dhambi ambayo uko nazo alafu ndio uingie paradise. Lakini unatubu na njia gani? Qur'ani 9:27. Sikiza tauba ya kwanza.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri, maadamu watasilimu watubie kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha baada ya haya Unasikia, kitu ya kwanza unaanza ni kusilimu, alafu unatubu kwa Mungu. Sawa eh?
Ala.
Lakini si ati unangoja ati nyumba zimalizike huko binguni atukuje uchukuliwe uende binguni. Hamna. Tena hizo bingu zinaondoka. So kama wewe unagojea nyumba zijengwe binguni, zitateremka hapa.
Wewe
Naelewa vizuri eh? Sasa swali lingine.
leta ingine.
Sasa swali lingine, sisi tunaamini Yesu alikufa msalabani ndio akatuokoa. Naye Muhammad alifanya nini ndio sasa ndio akuja kuwaokoa ama ilikuwaje? Sisi watu tunaamini Yesu alitukufia msalabani.
Ndio awaokoe. Sasa Muhammad alhamdulillah kwa kuwa Muislamu, kwa sababu Muhammad Mwenyezi Mungu hawezi mpeleka nabii yake katika mateso mengi ati ndio abebe dhambi za watu. Sikiza sisi, Muhammad ametufanyia wepesi Qur'ani 3:31. Sisi tunasamehewa dhambi kwa wepesi sana. Sio mpaka mtu auawe ati ndio usamehe dhambi, hapana. Qur'ani 3:31. Sikiza habari. Muhammad ametuambia njia ya kusamehewa dhambi gani?
Sema, angalia hapo 3:31. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
basi nifateni.
basi tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Hapo Mwenyezi Mungu atatupenda sisi
na atakusameheni madhambi yenu.
na Mungu anatusamehe madhambi yetu. Angalia Uislamu namna ulivyo wepesi. Hakuna ati lazima mtu afe ati ndio tusamehewe dhambi. Hapana, Uislamu ni unampenda Mwenyezi Mungu na unafuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuifuata Qur'ani, kwa sababu mtume tabia zake zote ni Qur'ani. So wewe ukimpenda Mwenyezi Mungu, ukaifuata Qur'ani, ukamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anakusamehe madhambi yako. Yaani wepesi. Sio kama wewe mpaka ati mtu auawe ati ndio dhambi zako ziondolewe. Yaani Mungu wenu anakupitisha katika dhiki. Yaani yetu ni kuamini tu Mwenyezi Mungu, alafu unafuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unasamehewa dhambi zako. Tena wepesi mno.
Naelewa.
Lakini Biblia inakataa mtu kufa kwa ajili ya midhambi ya watu.
Hakuna.
Ezekieli 18 saa
Mambo ni ya Ezekieli 18:20.
20, 18:20 Ezekieli. Hamna mtu kufa kwa ajili ya midhambi ya watu wengine, hapana.
Mtu akufe ni dhambi yake.
Wewe. Na ndio unaona sisi hatuamini ati mtu akuje akufe.
Mambo ya Ezekieli 18:20 nasema
Hivi wacha nikuulize mahesabu nzuri. Yaani hivi Mungu alete mtu amuue ndio akuokoe na dhambi, ambayo hii dhambi si shetani ndio anachangia sana vyenye mnasema.
Yeah.
Sasa kazi rahisi ingekuwa gani? Si ingekuwa ni kuua tu shetani, dhambi zinaondoka.
shetani, dhambi zifanyike.
Yeah.
Sasa iko haja gani ya kumuua Yesu kwa dhuluma?
Hakuna.
Sasa unamuuaje Yesu kwa dhuluma ili uondolewe dhambi wakati ungeua tu shetani mara moja dhambi ziondoke?
Okay.
Dhambi zifanyike.
Hebu piga mahesabu zako. Hesabu nzuri ilikuwa ni gani? Ni kuua shetani ama kuua Yesu wewe?
Kuwa shetani.
Sasa mbona huwa mtu ambaye hana hatia ati ndio akubebee dhambi ambayo shetani ilikuwa rahisi kumuondoa? Sikiza 18:20, 18:20.
Acha tumalize, utauliza. Mambo ni ya Ezekieli.
Ezekieli 18:20.
Mambo ni ya Ezekieli nasema 18:20.
20,
Roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi, roho ambayo inaotenda dhambi hiyo ndio itakayokufa.
ndio itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Mtoto hachukui uovu wa baba yake,
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hawezi kuchukua uovu wa mwanawe. Malizia.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
utakuwa juu yake.
Na ndio unaona Mungu hajawahi adhibu mtu kwa ajili ya makosa ya mwingine. Kwa nini? Nabii Nuhu alipotumwa kwa watu wake aliambiwa, wewe Nuhu, najua wewe unaniamini mimi Mungu, wewe huna makosa, waonye watu wako. Wakikataa, Nuhu, wewe siwezi kukuadhibu, nitawaadhibu wale waliokataa. So anayeadhibiwa ni yule anayekataa, sio yule aliyekubali. Sasa ndio mimi nakuwa siko convince vipi Yesu aadhibiwe na ni mzuri anakubali, alafu wale waovu ndio wao wanapata faida. Wakati wa Musa alipowaonya wana wa Misri wasiwafuate na nini, walipowafuata walikufia kwa bahari, kwa sababu wao ndio walikuwa waovu.
Kwa bahari.
Wale wazuri Mungu akawaokoa.
Akawaokoa.
Kwa sababu ndio desturi ya Mungu. Wakati Mungu alituma Ruth alipoambia wale watu wake wawache kuingiliana wanaume kwa wanaume, Ruth na familia yake hawakuunguzwa na moto, Mungu aliwaokoa.
Aliwaokoa.
Lakini wale waovu ndio Mungu anawaadhibu. Saa zote Mungu anaadhibu wale watu waovu. Mungu haadhibu watu wa kweli.
Watu wazuri,
Watu wazuri Mungu hawaadhibu, Mungu anaadhibu wale watu waovu. Sasa iwezekani Yesu ni mtu mzuri aadhibiwe kwa ajili ya watu waovu? Hiyo Mungu afanyangi namna hivyo. Mungu anaadhibu watu ambao ni waovu. Watu wazuri Mungu hawapi adhabu, wanaingia katika salama.
yaani Yesu haukufi ndio ufaidike.
Umenipata? Umenipata?
Nimekupata.
Na ndio haki ilivyo namna hivyo.
Sawa. Nimeridhika sasa.
Swali lingine leta
Leta ingine tunafaidisha watu.
Ah, nimeridhika. Hiyo iko sawa. Ingine ya kesho.
kesho. Asante sana, karibu. Haya, nani huyo alikuwa na swali?
Haya, mzee mwenye blue kuja. Haya, njoo sasa, nafasi yako.
Karibu, nafasi iko. Mwenye ako na swali?
Mwenye blue njoo sasa.
Swali.
Nafasi.
Uliza.
Haya, ndio wanakuita nani?
Oh, uliza swali. Sio mchango. Mchango hatutaki.
Wanakuita nani?
Omondi Daniel.
Omondi Daniel, Muislamu Mkristo.
Kristo.
Asante, swali yako injika, weka kwa meza.
Oh, nimesikia mnasema Yesu alikuja sio kwa heri yake, sio kwa heri yangu, ni kwa heri ya Mungu. Ni ukweli ama si ukweli? Kukuja kwa Yesu, niwacha nirudie. Kukuja kwa Yesu, alikuja kwa heri yetu ama alikuja kwa mapenzi ya Mungu?
Sijakupata vizuri. Unauliza kuja kwa Yesu duniani.
Kukuja kwa Yesu kwa duniani, alikuja kwa heri yake ama kwa heri ya Mungu ama kwa ajili yetu?
Sijakuelewa, kwa sababu Yesu ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu kwa wana wa Israeli kuwaonya, na ndio amekuja akawaambia tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu uko karibu. Hiyo ndio kazi yake, alikuja kuambia watu watubu. Sijajua hoja yako ni gani. Yeye katumwa na Mungu, kafanya kazi yake, kamaliza, Mwenyezi Mungu kamnyanyua.
Nimesikia mnasema ati mtu hawezi akakuja akufe kwa ajili ya dhambi ya mtu.
Hiyo haiwezekani.
Hiyo haiwezekani.
Hiyo wala sijaiona hiyo.
Swali yangu je, kukuja kwa Yesu alikuja kwa hari yake Ama alikuja kwa mapenzi ya Mungu?
Naam. Yesu ametumwa na Mungu. Akuje kufikishia watu ujumbe, sio akuje kufa. Hakuna andiko ati Mungu amesema Yesu nenda ukafe, hakuna. Shetani ndiye alipanga mpango ya Yesu kufa, na Mungu kwa sababu ya kuonyesha shetani anashindwa, Mungu akamshinda shetani, Yesu hakufa.
Na akamnyanyua Yesu.
Kwa sababu Yesu angelikufa, mpango wa shetani ungelitimia. 23:22-3 kitabu cha Luka. Hiyo ilikuwa ni mpango wa shetani Yesu akufe. Sasa Yesu angekufa, basi shetani angekuwa ndio mshindi. Sasa Mungu akabadilisha akamshinda shetani kwa sababu ilikuwa ni mpango miovu ya mashetani.
22:3.
22:3 kitabu cha Luka.
Haya. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale 12.
Shetani akamuingia Yuda. Ili
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi watakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi.
Sikiza, shetani ndio amepanga mpango akamuingia sasa Yuda. So Yuda anadirectiwa ni shetani, sio Mungu. Na Mungu ashirikiane na shetani kupanga mipango. Na ndio Yesu akaenda milimani akamwomba Mungu, niondolee kikombe hiki, kwa sababu anajua ni mipango ya shetani.
Mauti
Na Mungu akamsikiza kwa sababu jinsi alivyokuwa mcha Mungu. 7:7 Mathayo naambiwa ombeni mtapewa. Na ndio akaomba. Huwezi kuomba kitu ulichotumwa na Mungu ukakifanye kikuondoke.
Sikia, kukuja kwa Yesu ilikuwa mwamuzi ya Mungu. Kwa sababu iko kwa kitabu, kwa sababu ya kukuja kwa Yesu, kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu, akatuma mwanake wa kipekee akuje akokoe Wanaisrael kwa dhambi zao. Sasa kukuja kwa Yesu hakukuwa kwa heri ya Yesu, ilikuwa mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio sababu Yesu akakuja duniani.
Labda hatuelewani kitu moja. Kuja kwa Yesu ni mapenzi ya Mungu, lakini hakuna mahali Mungu anasema kuja kwa Yesu amekuja ili akufe.
Yes.
hakuna.
Hiyo hakuna, hiyo andiko. Labda uandike Biblia leo, hiyo hakuna. Kuja kwa Yesu ni mapenzi ya Mungu, lakini hakuna andiko inasema Yesu amekuja duniani ili akufe juu ya dhambi ya watu. Hiyo hakuna. Kama iko nisaidie.
Biblia ndio hii.
Kama iko wewe nisaidie tu, manake tunaelimishana. Manake kuja kwa Yesu mishoni yake haikuwa mambo ya kufa, mishoni yake ilikuwa ni kuleta ujumbe.
Swali lingine,
Lete swali lingine.
kwa nini mnatoa dhabihu kuchinja mbuzi?
Kwa nini tunachinja mbuzi? Tunachinja mbuzi kwa sababu ni sunna ya manabii. Manabii wanachinja na Mungu ameturuhusu tuchinje. Lakini mbuzi haiondoi dhambi. Dhambi zinaondolewa na kutubu kwa Mungu.
Swali lingine.
Na nakupeleka polepole ili uelewe.
Swali lingine, swali lingine.
Alafu tulia.
Shirika na hiyo bado.
Kuchinja kabla hujaridhika na hiyo kuchinja, tunachinja ili tukule hizo nyama. Sio Mungu aje akule. Hebu lete Qur'an 24:36.
Swali lingine.
Tulia, hiyo swali lingine utauliza.
Tujibu na mapato.
Wacha kwanza hii tuifafanue vizuri ili watu wasidhani tunachinja ati tuondoe dhambi na kuchinja. Hapana, dhambi inaondoka na kutubu kwa Mungu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mungu anakusamehe dhambi.
20 na ngapi?
Sio lazima ati uchinje ndio dhambi iondoke. Hapana. 22 Suratul Haji 22:36.
36.
22:36.
Angalia.
Sikiza, hata tukichinja tunakula sote tunamaliza tena.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka, na tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka. Asante.
Kwa huo munayo khairi nyingi. Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu,
Asante. Asante. Mnapowachinja.
mnapowachinja na waangukapo ubavu, kuleni.
Sikiza, tunaambiwa tukule hizo nyama. Mungu akuli.
Tukule.
Malizia chini kabisa.
Kuleni katika hao na mlishe makafiri wanaoomba na wanaorodea rodea bila ya kuomba.
Teremka kabisa.
Hamna hivi tumewatisha kwa ajili yenu ili mpate kushukuru
Yaani hizo wanyama na nini tunaambiwa tuchinje kwa ajili yetu ili tuweze kushukuru Mungu, sio kwa ajili ati Mungu atuondolee dhambi.
Mwenyezi Mungu
Hapana, dhambi yetu inaondoka pale unapompenda Mwenyezi Mungu na unafata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na unatubu kwa Mungu, anakusamehe bila chochote.
na kutubia.
Wala sio lazima, tulia, sio lazima ati uambiwe uharibu madhabahu ati na shilingi 10,000 ndio Mungu akusamehe. Kwani huyo Mungu anahongwa? Mungu ahongwi ndio akusamehe.
Hapana, Mungu anakusamehe kwa kutaka kwake.
Umeelewa?
Hapo nimesikia.
Asante.
Nakuuliza,
Eh. Katelo analewa mapema.
mnaweza sema namna gani divai na sacrament mnachukuanga?
Divai kwanza hatukunywe.
Wacha nieleze wewe, kwa damu ya Yesu inasimamia nini? Mtanieleza kwa damu ya Yesu na mkate kwa kukuja kwa Yesu. Hebu eleza mimi vile mnachukuanga sacrament na divai.
Kwanza hakuna kitu inaitwa divai, ni damu ya Yesu. Divai ni pombe.
Pombe bana.
Divai inaitwa divai kwa nini? Kwa kizungu inaitwa wine. Na ndio wanasema ni wine church, yaani pombe ya kanisa. Wanaona wakitumia neno pombe watu watagundua hii ni pombe. Wanatumia neno wine church. Halafu akija kwa lugha nyingine wanaita divai. Tumekatazwa ulevi wa namna yoyote. Qur'ani 5:90. Kuna Mungu amepiga marufuku mambo ya ulevi. Sikiza habari.
5:90 Qur'ani inasema. Angalia babu Ati divine ya Yesu.
5:90. Ai, kwani ilimwagika container ngapi mpaka leo ishi?
Dunia nzima
Hao watu wanakamua kitu, hii vitu inaitwa divai. Hebu hata wewe chukua simu Google. Divai inatokana na nini?
divai ni pombe.
Na inaitwa wine church, maanake pombe ya kanisa. Na ndio unaona kuna makanisa mengine hata leo wakunywi hiyo divai, wameachana nayo. Wameachana nayo, wasajua hii pombe wakaachana nayo. Sikiza habari.
Haya, 5:90 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamali.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Tunaambiwa tujiepushe na ulevi yoyote ili tupate kufaulu. Ulevi imekatazwa. Divai ni nini haswa? Divai ni pombe. 9:20 Mwanzo. Divai pombe. Tena huyu alikunywa kalewa kabisa, na ndio unaonanga ule kiongozi hawezi kunywa glasi imejaa, lazima akunywe katoti kadogo. Akinywa glasi imejaa hata maliza ile misa ataanguka, manake iko konk. 9:20 Mwanzo.
Ati divai.
Sikiza, divai ni pombe.
Haya, 9:20 kitabu ni cha Mwanzo inasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima.
akapanda mzabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Asante. Unasikia unasikia mtu akinywa divai analewa, na kitu chochote kinachokulewesha kinaitwa pombe au kileo. Mungu akapiga marufuku, hakuna kunywa divai. 10:8 kitabu cha Walawi, divai ilikatazwa. Sasa ukiona mtu anatumia divai anakataa amri ya Mungu. Mungu kakataza divai kwa sababu ni pombe, watu wanakunywa wanakaa uchi.
Mambo ya Walawi 18 inasema,
18 Walawi.
naye baba inanenda hapo. 18.
Walawi
Wewe ulikuwa unafikiri divai na kuokoa.
18 Walawi.
Ulikuwa unaona divai na kuokoa.
Naam, 18 Walawi.
Kisha Bwana akanena na Haruni.
Kisha Mungu akanena na Haruni.
Angalia hapo 18. Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai, usinywe divai, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
Na kumwambia Haruni, rudia ndio asikie vizuri. Teremka. Mungu alipoona hii divai watu wameanza kunywa, alimwambia Haruni. Haruni alikuwa ni ndugu yake Musa.
Mtume wa Mungu.
Unamjua? Ni mtume wa Mungu Haruni, walitumwa pamoja na Musa kwa sababu Musa alikuwa na wanaitanga kigugumizi.
Tamara.
Akatumwa pamoja na Haruni. Haruni ndugu yake Musa anaambiwa msijaribu kunywa divai, wewe wala wanao wala uzao wako wote msinywe divai wala kileo chochote. Mungu amepiga marufuku kwa sababu ulevi ndio chanzo cha uchafu yote, na ndio unaona hakuna club inawekwa mahali watu wanakunywa pombe bila kuletewa wasichana na nini, kwa sababu wanajua na ngoma, wanajua ukilewa utaanza kukatika na utataka mlembo. Manake ulevi ndio chanzo ya maasi.
Umeelewa?
Nimekufa.
Imekatazwa.
Haya, swali lingine leta.
Lakini damu ya Yesu, hebu kuja eleza kidogo.
Acha tulie.
Pate nafasi kama unajua kuhusu eh?
Wacha atulie. Acha atulie. Na hekima zangu huyo nilimwambia atafute siku, atafute siku, akitafuta siku atakuja. Tulia, tulia, tulia. Mimi ndio niko na wewe, yeye atatafuta siku atakuja. Ndiye aliniambia atatafuta siku ajiandae atakuja. Akijiandaa hiyo siku mimi nitampa siku mzima. Una swali lingine?
Manake Yesu alipokuja hajaambia watu waamini damu, aliwaambiaje? 4:17 kitabu cha Mathayo. Yesu amekuja kuhubiri tofauti.
4:17 mambo ni ya Mathayo inasema.
Mathayo 4:17 Mathayo.
Yesu hajasema wakunywe damu yake.
Sikiza vyenye aliwaeleza watu.
Ai, unakunywa damu binadamu.
4:17 Mathayo.
Haya. 4:17. Kwani mmekuwa vampire? Ai jamani.
4:17 Mathayo.
Hai. 4:17 inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Tokea wakati huo. Kumbe Yesu alipokuja anaambia watu watubu, na ndio tunakuambia utubu kwa Mungu.
Watubu.
Na wapi alisema mkunywe damu yake?
Hakuna mali Yesu anakuambia ukunywe damu. Haya, karibu sana. Kiwa na nini? Karibu sana. Haya, acha nipate maswali. Simama hapo. Sijui kama haya. Huyo mzee mimi namjua, ndio naona namlenga, utaleta furugu na nini. Tunataka watu wa kuuliza maswali ya kueleweka. Kama ni huyu tunakubali, lakini yule wacha aende kazini. Nikumbushe jina.
Daudi.
Daudi. Leo tuko mahali ambao kidogo kelele haiko nyingi, haifiki, yaani kumetulia. Ainjika swali lakini uongeze ka sauti. Mkristo Muislamu, manake labda umesilimu Mkristo eh?
Mi Mkristo.
Najua nakwambia labda umesilimu hapa, watu wanasilimu kila siku. Wanatufuata msikitini, wanasilimu, wanasilimu, wanasilimu. Watu wamesilimu kusilimu. Msikiti hata hivi karibuni nitakuja kuongeza hii ya Mukuru kwa Reuben. Maana watu wanaingia tu fa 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 kwa sababu asajua haki mahali iliko. We Mkristo, injika swali yako ya leo.
Mi nauliza Waislamu uchawi ulitokea wapi?
Asante sana. Swali yake nzuri sana. Anauliza uchawi ulitokea wapi? Qur'ani 2:102. Je, ukiuliza uchawi umetokea wapi tunakuonyesha, usiwe na wasiwasi. Sikiza habari.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Wakafuata yale waliyoyafuata mashaitani,
Wakafuata yale waliofuata mashetani,
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani,
wakadai ya kuwa ilikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani,
na Suleimani hakukufuru,
na Suleimani hakukufuru,
bali mashaitani ndio waliokufuru,
mashetani ndio waliokufuru. Teremka.
wakiwafundisha watu uchawi
Asante, wakiwafundisha watu uchawi. Umeelewa vizuri eh?
Nieleze.
Mashetani ndio
Teremka sasa.
waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Hawa mashetani walikuwa wanajua uchawi tangu zamani. Teremka.
Na uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta, katika mji wa Babil.
Hey. Asante. Asante.
Wala malaika hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu, basi msikufuru.
Asante.
Wakajifunza kwao, ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarikisha mtu mke na mkewe na mengineo, wala hawakuwa wenye kumdhuru yeyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Hey. Asante. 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 Asante.
Na wanajifunza ambayo yatawadhuru wala hayatawafaa.
Hey. Ndio hiyo.
Sasa unamaanisha uchawi uliteremushwa?
Ya uliteremshwa. Yaani wale malaika wamekuja wakaambiwa hii ni mtihani kwa ajili ya wanadamu. Sawa eh? Wanadamu wanaambiwa hawa malaika wanawafunza hii uchawi. Kama wewe ni mtu wa kukufuru ndio utajifunza. Kama wewe unamwogopa Mungu usijifunze, kwa sababu ni mtihani, kwa sababu hapa duniani tumeletwa kufanyiwa mtihani na Mungu. Nani wetu atakayefaulu, nani wetu atakaye kufuru? Wewe ukikufuru unaenda motoni.
Sasa hiyo uchawi unamaanisha ni mzuri ama mbaya?
Uchawi ni mbaya, si umeshaelezwa hapo? Na ndio unaambiwa 8:2 Qur'ani. Uchawi mbaya, na ndio unaona Waislamu hatufanyi uchawi. Ukifanya uchawi saa kufuru. 8:2 Qur'ani.
Chawi ni kitu kibaya. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Hey.
Hawana kuamini mizimu
Hawana kuamini mizimu wala mapango wala shetani wala makaburi
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
wala mengineo, iwe ni uchawi nini, kwa sababu imekatazwa. Qur'ani 5:90, Suratul Maida 5:90.
5:90 anasema mtukufu Mwenyezi Mungu
Teremka katika hizo nyanja asikie vitu namna vinavyoteremka.
anasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli.
Enyi mlioamini, ulevi na kamari. Asante. Sikiza, na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli. Ramli ndio hiyo uchawi. Mtu anakuambia lete mkono wako, ati wewe nyota yako imeharibika. Sasa hii nyota yako lazima tuoshe. Huyo ni mchawi. Wachawi ndio wana hiyo maneno.
Hao wasoma nyota hao.
Hawa wasoma nyota, wachawi hawa. Ati anakuangalia, ati anakuambia hii nyota yako wewe unafaa kuishi Karen, lakini sasa unaishi Mukuru kwa Reuben, lazima tusafishe hii nyota. Lakini yeye mwenyewe mnaishi na yeye pamoja hapa Mukuru kwa Reuben. Kwa nini hajasafisha yake kwanza akaishi Runda? Hata wewe fikiria, na hao wachawi wengi utawapata Runda, utawapata hapa hapa kwa kijiji tunaishi nao. Hawana kakitu. Kwa malizia.
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, na kwa vinginevyo yote haya ni uchafu,
Na kwa vinginevyo yote haya uchawi na nini ni uchafu.
ni katika kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa.
Ili basi tumekatazwa.
Sasa mi unajua nataka nifahamu hii nini vizuri, kwa maana umesema malaika ndio walishusha, si ndio? Sasa venye walishusha inamaanisha huko nyuma huko uchawi, na walishusha wakati gani?
Asanti. Tumeambiwa walishusha, hatujapatiwa particular time. Tumeambiwa walishusha katika mji wa Babeli. Ndio wameshusha pale. Na huko nyuma kulikuwa bado kuna uchawi ambao pia mashetani walikuwa wakiwafundisha watu. Sawa? Kwa sababu elimu zote hivi, Ibilisi chochote anachofanya hana kitu kipi anachokileta, lakini elimu yote ni ya Mwenyezi Mungu. Ama Ibilisi ana mambo yake anafumbua.
Asi najua ni muovu tu
Sasa akiwa mwovu ndo nauliza, kuna teknolojia yake analeta apart from ile Mungu amempa?
technology.
Kuna kitu chochote Ibilisi anaweza leta mpya ambacho Mungu hajampa?
Vitu vyote zilifanyika na Mwenyezi Mungu.
Sasa usamaliza. Ndio hiyo. Ni kama mtu ukiona Mchina anatengeneza gari ama Mjapani, sio akili ya Mjapani, ni akili ambayo Mungu amempa Mjapani. Mjapani hana akili ya kutengeneza gari, angetengeneza namna gani? Hiyo ni akili amepewa na Mungu. Ukiona mtu anatengeneza meli, sio akili yake, ni akili aliyopewa na Mungu, kwa sababu kila kitu kinatoka kwa Mungu. Hiyo ujuzi aliyompa kutengeneza AK-47 inatoa risasi, Mrasia amepewa na Mungu, kwa sababu Mrasia hana akili yake. Kila kitu anapewa ujuzi na Mwenyezi Mungu. Na ima hiyo ujuzi ni vitu mbili, ima ukufuru katika hiyo ujuzi ama ushukuru katika hiyo ujuzi. So unaweza pewa akili ikawa ile akili unawaua watu, wewe unaenda motoni kwa ile akili. Na ndio unaona wakati Kaini, Habili amemuua Kaini, Kaini alishindwa namna ya kumstiri ndugu yake. Mwenyezi Mungu akakuja kumfunza namna ya kuzika. Mungu anajua kabisa huyu kamuua ndugu yake, lakini alileta ndege wawili, mmoja akamuua mwenzake, kisha ule ndege akachimba chimba shimo akamzika Kunguru, ili kumuonyesha ule anafaa achimbe shimo ndio amzike mwenzake.
Kunguru.
Sawa, unajua unaposema ati Mungu ndiye aliumba gari, unajua kuna tofauti eh? Ama si hivyo umesema?
Mwache tumsikie nini yake.
Unajua venye mimi nimelelewa na nikaa nikijua kuna tofauti ya kuumba na kutengeneza. Yaani kuna tofauti ya creation na made, si ndio? Hizi vitu unasema ati gari, meli, hizo ni man made, zinaitwa man made. Lakini hizi vitu zingine ziliumbwa na Mungu. Sasa ukisema ati hizi vitu yenye mwanadamu ameumbwa ziliumbwa na Mungu, inakuwa si sawa.
Labda kuelewa kwako. Haya, ili mtu atengeneze gari anatoa material wapi?
Anatoa material wapi? Si anatoa kwa mchanga.
Hii mchanga iliumbwa na nani?
Jibu, jibu, jibu.
Mbona hii mic inaenda inazimika? Unajua tunataka tuangalie the source. Mimi nikikwambia kila kitu kimeumbwa na Mungu ni kwa sababu hii gari chuma yake inatoka kwa mchanga. Mchanga nani aliyeumba? Ni Mungu. So kama Mungu hangeumba hii mchanga, huyu hangeweza kutengeneza.
Kwa sababu hana source ya kutengeneza mchanga. So anachukua tu material tayari iliyotengenezwa na Mungu, ana modify kwa sababu Mungu amemuongeza hiyo akili. So the source ukirudi yote ni viumbe vya Mungu. Hii gari ukiiweka kwa mchanga ikawa kutu nini, inarudi kwa ile mchanga, inakuwa kiumbe tu kile cha Mungu. Chuma yenyewe ikikaa kwa mchanga inarudi tu mchanga, kwa sababu imetokana na mchanga, na mchanga kiumbe cha Mungu.
Sisi Biblia inatuambia Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 7.
Mbona kuelewa hapo inakuwa ngumu?
Sasa ukisema hizi zingine anaziumba na alimaliza uumbaji, mimi nashangaa anaziumba aje na alimaliza uumbaji.
Labda ufahamu wako ndio uko mzito, na mimi nimejaribu kumueleza ufahamu.
Yako ndio iko chini.
Ndio maana nasema hapana, hapana.
Labda IQ yake ndio iko tatizo. Nimekueleza hivi, chuma hii chuma, mimi ukiniuliza na kuambia chuma imeumbwa na Mungu, lakini kwa ufahamu wako utaona ni kama hujaelewa. Kwa nini nasema chuma imeumbwa na Mungu? Chuma inatoka kwa mchanga.
Hata wewe umeumba.
So the original ni kiumbe cha Mungu.
Salimu unaeleza vile hivi.
Tulia, tulia, mimi nimalize, ukija wewe utanini. Chuma inatoka kwa mchanga ama inatoka wapi chuma?
Chuma nitakuwa mchanganya.
Ni hivyo.
Ala, so na mchanga ni kiumbe cha nani?
Sasa hii chuma inaweza jifanye ikakuwa gari ama ni mwanadamu anaitengeneza inakuwa gari? Kwa sababu mimi nasema ama unapinga, sikiza, ama unapinga
Sijui. Mimi sijapinga, ni saa kuelewa, lakini labda ufahamu wako na wangu ndio tatizo. Mimi nasema kila kitu kimeumbwa na Mungu. Hata hii nguo ninavaa imeumbwa na Mungu. Kwa nini? Hii nguo inatoka kwa makongo. Ile nini inayomea. Si mnahitaji ile? Ndio inakuja inatoa cotton na nini. Na hiyo saiso inatoka kwa nini? Kwa mchanga. So tunarudi kwa maumbile ya Mungu. So hizi vitu yote iliumbwa na Mungu ikawekwa kwa vitu tofauti tofauti. Binadamu kazi yake ni kutoa hapa, anakuja anatengeneza. Hizi dawa tunameza zote zimeumbwa na Mungu, lakini huyu amepewa akili, anashika hii miti, anatoa hii, anapeleka kwa laboratory, anakuletea sasa, amemodify kidogo, na hiyo akili ni Mungu aliyompatia. Lakini tukirudi nyuma, kila kitu ni kiumbe cha Mungu. Na huyu kuelewa ndio tatizo. Kiswahili labda nije nitengeneze Kiswahili, niwe nafunza Kiswahili hapa. Hakuna kitu binadamu amekuja nacho duniani, na ndio unaona huyu binadamu anaondoka mikono mitupu, kwa sababu kila kitu ni cha Mungu.
Anaondoka kama vile alivyokuja.
ndio.
Vyenye ulikuja ndio unaondoka hivyo hivyo, kwa sababu kila kitu inarudi kwa Mungu, kwa sababu yeye ndio muumbaji, lakini ameumba tofauti. Anakupa akili unaitoa pale unaleta, lakini ukirudi original ni Mungu ameumba. Swali lingine leta.
Meli kama meli ilitengenezwa na nani? Na Nuhu hapo ilitengeneza meli.
Haya, sawa, hiyo imeisha basi. Sasa tuulize swali lingine basi.
Mimi naona maswali mengi leo.
Maswali mengi leo.
Kuna swali niliuliza ile siku na tukumalizia, naweza uliza?
Ai. Swali gani? Mimi nimekupa nafasi ulize swali. Wewe uliza swali yako tumalizane nawe, usilimu mapema na mapema kabla jua ija nini, twende tukaswali.
Haya, nipatie hiyo ni 3:67 ambayo Ibrahimu alikuwa inasema Ibrahimu hakukuwa Myahudi wala Mkristo. Hiyo hebu nipatie verse hapo kwa ya kwanza.
Haya. 3:67 anataka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Asante. Aha. Swali yako?
Haya, nipatie 2 hapo 62.
2:62 anataka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Katika walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Haya, aha.
Tunasikia wenye waliamini Mungu kwanza ni wa Mayahudi, Makristo na Wasabai. Na hapo Qur'an imetuambia Ibrahimu hakukuwa katikati ya hizo. Sasa hapo Uislamu ulikuwa umetokea wapi? Na wenye waliamini kwanza ni Mayahudi, Wakristo na Wasabai.
Ijasema walioamini kwanza, walioamini zamani huko.
Walioamini zamani
Wayahudi kwani ni nani? Tuanze hapo ndio tukuelewe vizuri.
Wayahudi unajua kwanza tushapata Ibrahimu si Myahudi kwanza, na Wayahudi walitoka katika uzao wa Yakobo
Asante. So watoto wa Yakobo tunaambiwa waliamini huko
mwanzo.
Sasa hao watoto wa Yakobo dini yao gani? Kwa sababu hiyo Mayahudi ni watu ambao ni watoto wa Yakobo. Dini yao gani? Ndio swali ya kujiuliza.
Waliamini nini?
Ndio swali ya kujiuliza. Mbona mambo mepesi haya kumaliza?
Tunaambiwa Uyahudi Ni uzao wa Yakobo, yani wa Israeli.
Maanake ni watu.
Ndivyo.
Sawa? Sasa hawa watu waliamini walikuwa dini gani? Ndio tunauliza, kwa sababu wewe unasema Ibrahimu atakuwaje Muislamu? Kwa sababu Ibrahimu tumeambiwa ni Muislamu. Sasa hawa Wayahudi hao walioamini huko mwanzo, waliamini walikuwa dini gani? Ndio tunataka tujue.
Hapo kwanza wajasema Ibrahimu alikuwa Muislamu, na wale waliamini kwanza. Huwezi sema ati Uyahudi ni dini. Uyahudi ni Sasa ukisema, ukijaribu kuuliza Uyahudi ni dini, haiwezi kuwa juu ni watu.
Mimi sijauliza Uyahudi. Kuna kitu sijakupata vizuri. Watu wanaamini, si ni kweli? Si mimi ni mtu. Sawa, sinaamini kuna Mungu. Sawa, lakini mimi dini yangu gani?
Wewe si Muislamu.
Asante. So swali yako haswa katika hii 262 nini? Maanake sijaona swali, hoja ulioweka. Kwa sababu manaswara imetokana na Nazarin. Walikuwa ni wakaji wa Nazarin. Ni wakaji wenyeji wa Nazarin ndio wakaitwa Manasara. Wametokana na Nazarin, wenyeji wa Nazarin, na ndio Nabii Isa ametokana na pale Nazarin. So wale ni watu walikuwa wamepewa hiyo jina ya Nazarin, sio dini yao, ni watu, kikundi ya watu, lakini dini yao gani? Tafutie Suratu Baina, Suratu Baina ni 70 na ngapi? Nataka kunitoka eh? Niangalilie hapo pole pole, 98 huko. Niangalie 98. 98 anza 1. Sikiza vitu sasa pole pole. 98 anza 1.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wale waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu.
Sikiza, wale waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu ambao ndio hao unasema Mayahudi na Manasara walikuwa mpewa kitabu,
na washirikina walitoa ahadi kuwa hawataacha walionayo mpaka iwajie hoja iliyo dhahiri ya kuonesha upotofu wa dini yao hiyo.
na washirikina Asante.
Naye ni mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu anawasomea kurasa zake zenye kutakaswa. Ndani yake humo zimo sheria madhubuti.
Asante.
Wala hawakutengukana hawakufarakiana wale waliopewa kitabu ila baada ya kuwajia hoja hiyo waliokuwa wakiitaka.
Teremka.
Wala hawakuamrishwa.
Sikiza, wala hawakuamrishwa hao Mayahudi na Manaswara
ila kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini.
Na kumtakasia Mwenyezi Mungu dini. Maanake walipewa dini moja ambayo sisi tunasema ndio Uislamu.
Hapo hujasema ni Uislamu.
Malizia, teremka, ndio sisi tunakueleza sasa.
Inaendelea kusema kumwabudu Mwenyezi Mungu na kwa kumtakasia dini, wawache dini za upotofu.
Waliambiwa wawache dini za upotofu,
upotevu yani.
Upotevu.
Na wasiwaoshe swala,
wasimamishe sala. Nani wanaenda kusali?
Nataka wale walikuwa Waislamu.
Teremka baba.
Na kutoa zaka.
Na wanaambiwa watoe zaka.
Hiyo ndiyo dini iliyo sawa.
Hiyo ndiyo dini iliyo sawa.
Nao wameikataa.
Nao wameikataa.
Bila shaka wale waliokufuru miongoni mwa watu waliopewa kitabu na washirikina wataingia katika moto wa Jahannam, wakae humo milele. Hao ni waovu wa viumbe.
Hao ndio waovu wa viumbe. So sisi tunajua dini ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia Nabii Nuhu na akawapatia manabii wote, dini ya Uislamu. Hakuna dini nyingine. Lau ingekuwa dini nyingine ungeleta hata wewe. Sio watu unaleta. Hivi wewe kwanza dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ulitoa wapi hiyo Ukristo?
Ukristo. Ai, nini inaitwa nini, Matendo ya Mitume 11:27 20.
Ah, chap chap ndio tupate maswali hapa.
11 ngapi?
Anasema 26 sijui.
11:25 tuanzie hapo. Kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona Antiokia.
akamleta
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Mimi ni Mkristo, mimi mwanafunzi.
Mimi sijauliza wewe mwanafunzi, nimeuliza dini yako ya Ukristo ulitoa wapi? Chanzo chake wapi? Imetoka wapi? Ndio nimeuliza. Hapa nimeona ni watu ambao wanaitwa Wakristo. Sina hoja na Wakristo, na hoja na dini.
Si ndio unaambiwa wale wote wanamfuata Kristo Ni wanafunzi, na wanafunzi ndio wanaitwa Wakristo.
Huyu ni Paulo amekusanya na wanafunzi pale Antiokia, akawaita watu, watu wakaitwa mara ya kwanza Wakristo. Sina shida na Wakristo. Ukristo ulitoa wapi kama dini? Ulitoa kitabu gani ama area gani ama nchi gani?
Sisi, acha nikuambie nani ndio Salim, unaona? Unajua ukieleza Quran,
Sijaeleza Qur'ani.
yaani sikiza kwanza.
Nimekuuliza a simple question. Wewe umeniambia ni Mkristo. Mimi ukiniuliza Uislamu nimetoa wapi, nitakupa ushahidi. Sawa, nimetoa kwa Qur'ani na tumeambiwa tuwe Waislamu. Uislamu kama dini. 626 Qur'ani. Sikiza vitu baba.
Swali ndogo Kristo.
Swali ndogo tu, ulitoa wapi? Ungeniambia tulitoa Asia na imeandikwa humu ama humu, kitu kidogo tu. Sikiza habari.
Inasema mwalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu sisi tunaambiwa Uislamu ndio dini ya, ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Sio sisi tumeitoa kwa Mwenyezi Mungu akatupatia, si ndio tuwe Waislamu tumfikie Mwenyezi Mungu. Sasa kama wewe una jibu,
Si nimekuambia mimi ni mwanafunzi wa Yesu ambao tunaitwa Wakristo. Ni aje tena sasa?
so wewe ni sijaridhika na hiyo kwa sababu sijakuuliza wanafunzi wa Yesu wanaitwaje.
Yaani ama uridhiki na hiyo?
Nilikuwa nadhani dini ya Ukristo ilianza wapi ama ilitoka wapi, ndio nilikuwa natafuta. Sikuwa natafuta Wakristo.
Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana.
Sikuuliza wanafunzi, nimeuliza dini. Kuna tofauti ya dini na wanafunzi. Haya, karibu kaka.
Acha niulize swali lingine moja.
Sio kujibu swali. Njoo tu.
Acha niulize.
Una ingine tena? Haya, uliza, wacha amalize basi.
Sasa mi naona Waislamu wanasilimisha watu. Alafu huwa wanawaambia watoe shahada ama sivyo? Sasa hiyo katika Quran nani aliamini na akatoa shahada?
Katika Qur'an nani ameamini akatoa shahada?
Hiyo venye huo mnasema la ilaha illa Muhammad Rasulullah.
Hizo utazipata katika hadithi, kwa sababu katika Qur'ani ile tumeambiwa Qur'ani 3:18. Ni watu wenye akili ndio wanasema hayo maneno la ilaha illallah. Sikiza habari.
Sio mwenye alitoa hiyo shahada kwanza.
Hiyo iko katika hadithi, kwa sababu Qur'ani sio hadithi za watu. Sasa ukiniambia nitoe mtu aliyesema hivyo, maswahaba walikuwa wakitoa shahada, imenakiliwa wapi kwa hadithi? Kwa sababu Qur'ani si maneno ya watu. Sasa hiyo ni historia ya watu waliosilimu, nitakuletea ukitaka.
Qur'an
Sasa wewe mbona
hichi ni kitabu cha
Maanake hiyo ni historia. Kama mimi nikisilimu haiandiki kwa Qur'ani, hiyo ni historia yangu, ukitaka nitapata kitabu yangu. Sasa maswahaba walisilimu, nitakuonyesha katika vitabu vinaitwa hadithi. Mswahaba huyu alisilimu mwaka hii, alikuwa hivi akakuja hivi. Hiyo ni historia ya watu sasa walioingia katika Uislamu. Lakini Qur'ani inatuamrisha kusema haya maneno yanasemwa na kina nani? La ilaha illallah. Sikiza habari 3:18.
yanapatikana katika tarehe, tapata huko.
Hiyo inapatikana katika tarehe. Mbona vitu viko wazi?
Ni mpana bwana, sio vile unavyoona.
Sikiza habari 3:18 Qur'ani.
gani hapa?
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna abuduwe kwa haki ila yeye tu,
Sikiza, la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na ndio tunaambia watu. Malizia.
na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo.
Na malaika na wenye elimu, si unawasikia wale ambao wameshuhudia la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yani wenye elimu kwanza, na malaika wameshuhudia la ilaha illallah, wanashuhudia hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, malaika na wenye elimu. Sasa hao wenye elimu lazima watafute. Sasa wewe kama elimu haijafika ndio unaona bado hujatamka. Elimu ikifika utatamka. So elimu ndio kidogo iko chini, ikipanda tu unatamka.
Sasa wewe huwa unatuambia hizo hadithi ziko na udhaifu.
Ahlul ilmu.
Alafu tena unatuambia ziko kwa hadithi. Sasa si tuende tu kwa Quran sasa juu wewe unatuambia hizo
Si nimekuonyesha ndio hao watu wenye elimu, lakini hawajatajwa kwa majina, kwa sababu nimekueleza hivi. Wewe nitakueleza mara ngapi? Nimekueleza kuna hadithi na hadithi ziko kweli dhaifu ziko, na kuna sahihi. Sahihi ziko wapi na zimewekwa wapi? Nipe hiyo Noble Qur'ani nimuonyeshe baadhi ya hadithi na namna hadithi inavyokuwa ni sahihi. Inakuja katika vitabu namna hivyo. Acha tumuonyeshe tu kidogo, kwa sababu wanaenda wanatafuta tu hadithi zao, wanakuja wanazileta. Hebu angalia hadithi namna zinavyokuwa sahihi. 6 hii 158, unasikia inasema narrated Abu Huraira radhiallahu anhu, Allah's messenger sallallahu alaihi wasallam said the hour will not be established until the sun rises from the west And when the people see it, then whoever will be living on the surface of the earth will have faith. Atakuwa na imani wakati hiyo jua litachomoka pande hii. Inaendelea ikisema, and that is the time when no good will it
Will do to a person to believe.
do to a person to believe then. Yani ukifanya matendo mazuri wakati hiyo itakuwa milango imefungwa ya rehema. Sasa angalia, ndio hadithi ijulikane sahihi wake imetoka wapi. Unaona, inakuambia ni hadithi sahihi Bukhari, hii ni sahihi Bukhari, tena volume 6 hadithi number 159. Unaona, inakupa reference mahali utaenda kuipata. Sio ka hadithi wewe umekuja nako kwa simu umechomoa, hatujui kako kitabu gani wala kanasahihishwa wapi. Hii inakupatia mpaka ile kitabu utaenda reference inakupatia. Inakuambia ni kitabu cha Sahihi Al-Bukhari tena volume 6 hadithi number 159. Kwa sababu hadithi ni mambo sensitive, lazima ujue mahali imetoka, nani kapokea na alikuwa mkweli au murongo. Abu Huraira anajulikana vizuri na ndio kapokea hadithi nyingi. Tena alikuwa ni kijana huyu Abu Huraira akifanya hii elimu yake.
Sasa tukipata hadithi za Abu Huraira ni sawa.
Leta kama uko nayo.
Sasa unajua ndio leo umesema saa
Wewe enda ukitafuta leta, usiwe na wasiwasi. Haya, karibu brother.
Hizo nyingi ni stori za ajabu.
mbona unanifukuza mbele na
Karibu brother. Huyu kaka anataka kusilimu. Tena uko sawa tena? Sasa njoo karibu. Karibu nawe tukusikize. Angalia sasa tena anahepa. Watu tukiwapa nafasi hawataki. Hai, dada karibu.
Haya, tukaribishe dada.
Dada karibu. Karibu brother. Hai, kumbe mtu mwingine akiwa hapa sasa hiyo ndio uko na maneno. Akiondoka tu huna maneno. Si unaonanga hawa watu shida yao. Yaani huyu akati yako hapa anauliza, yeye anasema niko na maneno, lakini tukimpa nafasi anasema maneno yamekwisha.
Yote yanaishi.
Sasa yanaisha namna gani? Wewe wanakuita nani? Mimi wananiita Salim. Wewe wanakuita nani?
Silas.
Cyrus, asante. Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Asante. Swali yako ni gani? Njika tusikie, weka kwa meza.
Swali langu ni moja tu, na nilikuwa nataka kujua kwa nini Waislamu kama mwanamume amekufa, amefariki, wakati wa mazishi huwa walau wanawake kukaribia katika kaburi.
Asante sana. Waislamu awe ni mwanamke au awe ni mwanaume, wanawake hawakubaliwi pale kwa kaburi. Sawa eh? Wanakaa kando, kwa sababu tumefunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo mengi kuhusiana na dada zetu, ndio mama zetu na ndio nini, wanashikwa na kitu inaitwa huzuni juu zaidi. Akifika pale anaweza hata akakufuru kwa maneno, akasema mume wangu ameondoka, sasa nimeachwa na nani? Hiyo ni maneno ya kukufuru, kwa sababu unayekaa naye ni Mwenyezi Mungu, anayekupa riziki ni Mwenyezi Mungu. So huwezi kusema fulani ameondoka, nimeachwa na nani? Wewe umeachwa na Mwenyezi Mungu. Na nipata vizuri. So wanaume katika maumbile yao wameumbwa wana ile kustahamili mazito yakija. Pata vizuri eh? Na ndio unaona hata mtu akifa kwa family unaweza ukapigia brother yako ukamwambia direct, brother, mama amefariki. Lakini dadako ni ngumu sana umpigie direct umwambie dada, mama amefariki, hata anaweza fenti akaanguka.
Lazima kuwe na mzunguko.
Lazima muanze kumzungusha polepole, mama amekuwa critical nini, mama amekuwa mgonjwa zaidi. Kwanza mnamuandaa kiakili. Lakini mwanaume unaweza mwambia kwa sababu atajua namna ya kuhandle, namna walivyoumbwa wanaume. Lakini mwanamke unaweza mwambia mama amefariki, hata yeye aanguke, hata afariki, aanguke afenti, kwa sababu wanawake roho yao ndio wameumbwa namna hivyo.
Hata kufariki haswa.
Hata kufariki haswa. Na ndio unaona hata makaburi ya Wakristo. Mimi nimetoka kwa familia ya Wakristo. Tukienda kuzika, ukipata labda anko amekufa huko, tukienda kuzika unapata pale kwa shimo watu wanawake wanalia mpaka wanaanguka, wanabebwa. Ama wewe hujaiona hiyo?
Nimewahi shuhudia.
Umeona wanaume wangapi wakibebwa kwa kaburi?
Ni wengi mno.
Wanaume umeona wangapi?
Wanaume wako.
Ngumu sana, tusidanganyane, ngumu sana. Si tumekuwa kwa hizi mazishi, wanaume ngumu sana, lakini wanawake pale kwa shimo wanaanguka pua, anashikiliwa, anabebwa, anaenda kupelekwa, anafanywa hivi. Mimi sijaona mwanaume. Wanaume ni watu wanastahimili, na akiona amelemewa anaondoka hapo, anaenda anasimama pale kando. Ni maumbile.
So ndio unaona wanawake hawaruhusiwi pale kwa kaburi kwa sababu nini yao iko juu zaidi. Lakini mwanamke akifariki, wanawake ndio wanamtayarisha, wanamkafini vizuri, alafu wanapatia wanaume, wanaume wanaenda wanamstiri, wanamzika. Lakini wanawake wanaruhusiwa kuja kufanya dua kwa kaburi na nini, imeruhusiwa.
Na kuzuru pia makaburi.
Wanazuru makaburi, si ndio hiyo kufanya dua na nini, wanazuru.
Swali langu la pili, hiyo nimeridhika. Kwa
Na pili, nyinyi Wakristo wa siku hizi ndio naona mmeweka ati wanawake wanaenda kuzika. Wanawake hata zamani hawako wanaenda kuzika. Waliokuwa wanazika wanaume. Hata zamani wanaume ndio walikuwa wakienda kuzika. Wanaume ndio walikuwa desturi yao ndio wanaenda wanazika. Kwa sababu sasa mwanamke unaenda kumwambia akachimbe kaburi shwari, aingie kule arushe mchanga hivi, hiyo kazi ya wanaume. Kurudisha mchanga na vijiko, hiyo kazi ya wanaume. Sasa nyinyi mmeshindwa wanaume ndio mnaachia wanawake, makosa. Unajua kazi zingine msiwape wanawake bana. Kazi zingine za wanaume tukubalianeni.
Sawa, hiyo nimeridhika.
Umeridhika? Swali lingine leta.
Swali la pili, kwa nini huwa naona Waislamu wakifunga na kuna Yesu alifunga siku 40 ni sawa bila kukula chochote, lakini mwanadamu naye huwezi kujilinganisha na Yesu, kwa tofauti sana. Lakini mimi naona Waislamu wakifunga wanaamuka saa 9 watengeneze chakula kidogo wakule, alafu sasa ndio wafunge. Kuna chakula ya kufungua inakuwa kitu kama wanaandaa kitu kama saa 1. Na Yesu wakati Yesu alifunga hakuamka akapika chakula saa 9 akakula. Sasa sijui kwa dini ya Kiislamu hiyo swali mnalichukuliaje?
Sisi tunalichukulia kwa wepesi kwa sababu sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad ndiye ametufunza hivyo. Kuna chakula inaitwa suhur ya asubuhi wakati jua haijachomoka, suhur unapata, alafu jioni kuna chakula tunaita daku. Futari. Daku ni asubuhi. Unanipata? Futari ni jioni. Unanipata vizuri eh? So sisi ni binadamu, tunafunga namna Mwenyezi Mungu amemweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale manabii wengine. Nabii ambao wewe unataja Nabii Isa ibn Maryam, hakuna mtu anayefuata Yesu hapa, hata wewe Mkristo, kwa sababu hakuna Mkristo anafunga 40 days, ama kuna mmoja aliyefunga 40 days?
So unaona hiyo nimekataa.
Hiyo umekataa, hakuna. So nyinyi sio wafuasi wa Yesu. Kwa mngekuwa wafuasi wa Yesu mngefunga siku 40. Ukijaribu, watu wengine walijaribu pale Shakahola, walikufa sijui siku ya 20 wasaa kufa. DCI wakatumwa huko wakachukua miili. Unaona? So huwezi kufunga hizo siku zote. Mungu ndiye amekuumba, anajua mwili yako. So Mungu ametufanyia wepesi na dini ya Uislamu ni wepesi. Mungu hajatuwekea uzito. Unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu ni mpangilio aliyotuonyesha Mwenyezi Mungu. Ametuma manabii akatuwekea hiyo. Na pia sio Yesu tu alifunga siku 40. Musa alienda mlimani, alikaa siku ngapi?
40 days.
40 days. Kuna chakula ilikuwa inapelekwa huko na wana wa Israeli wanapandisha. Wale ni manabii, na manabii kuna vile Mwenyezi Mungu anawapatia riziki kivingine, Mungu anajua. Na nipate vizuri, lakini sisi wanadamu tunaambiwa unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na Qur'ani ingesema tufunge masaa mawili, tungefunga masaa mawili. Na ndio unaona katika Uislamu namna wanavyofunga, hakuna Muislamu asai kufa ati kwa sababu ya kufunga, hapana. Tena hiyo inakuwa ni tiba ya mwanadamu. Pata vizuri eh? Unakaa hivyo, tumbo yote inatoa ile uchafu yote ilikuwa nayo mchana, kwa sababu mchana ndio chakula kinahitajika. Chakula ya usiku haihitajiki kwa mwili. Na ndio unaona hata watu wengine wanapata uzito mkubwa.
Kuongezea mkifunga, kama mtu umesikia kiu ya maji, unaweza ruhusiwa kunywa?
Hakuna kunywa. Wewe ukifunga umefunga.
Na mate ikikuja? Mate.
Hakuna mahali unaambiwa ati mate usimeze ama usinini. Mate siko kwa mwili yako.
Hiyo unaweza
Wewe unaambiwa kitu unachoingiza, maanake maji ndio unaleta unakunywa, hayo ndio umekatazwa. Si mate yako kwa mwili yako. Hiyo sio kitu ambayo kitu ambacho unaingiza ndio tatizo. Unapata vizuri. Alafu si ati ukipata kiu, kwa sababu kwanza hawafungi watu wote katika Uislamu unavyodhani hivyo. Wamama wajawazito, mimba ambao imefika kidogo hawezi nini, kwa sababu ya kuhatarisha mtoto hakubaliwi kufunga. Unaona? Kwa sababu labda akifunga ule mtoto ataadhirika, kwa sababu mtoto anakula ile chakula mama
Amekula.
Na wazee ambao ni watu wazee hawafungi, na watoto wadogo hawafungi, na watu wagonjwa ambao wako na ugonjwa mzito. Unanipata vizuri? Sio malaria, malaria hii kitu kidogo kidogo, ugonjwa mzito, ugonjwa labda umegonjeka, ugonjwa ambao lazima ukule chakula, usipokula unaathirika. Mungu hajakuwekea mazito, haufungi wewe. Wale watu wanafunga ni mimi na wewe hivi. Wewe ni mtu una nguvu, utafunga bana, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Na kwa nini mnapenda mkienda kuswali unaosha uso hapa, alafu uoshe kichwa, lakini uoshi kichwa yote, alafu uoshe miguu, kama uoshe miguu kutoka hapa mpaka hapa hivi na mikono?
Ni kwa nini?
Hiyo ndio nilikuwa.
Asante. Ameuliza swali 5 5 6 Qur'ani.
Swali nzuri sana.
5 3 6 Qur'ani. Alafu hii ya kufunga pia iko katika Sura Bakara 2:183. Wacha tuende hii ya kuosha miguu na nini, anataka ajue. 5 6 Qur'ani. Kila kitu kimewekwa wazi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Kwa nini tunaosha?
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali,
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
Umesikia Qur'ani inatuambia wakati tunaenda kusali, basi osheni nyuso zenu na muoshe mikono yenu mpaka vifundoni. Unaosha mpaka hapa mikono vizuri, hapa kwa hii joint ya hapa vizuri, unaosha vizuri. Malizia.
na mpaka vichwa vyenu,
Na mnapaka vichwa vyenu maji.
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Si umeniambia miguu ndio hiyo, tunaambiwa tuoshe ili tuende tukaabudu Mungu, tunaambiwa tuoshe. Ni amri Mungu ametupa, ndio inaambiwa kutawadha.
Na kwa nini wanadada wanapenda kujifunga buibui, wanafunga hadi mpaka macho, sasa hawezi onekana?
Asanti. Sasa hiyo umemaliza ya kuosha, na ujue Yesu pia alikuwa anatawadha. Hiyo ya kutawadha ilikuwa inatawadhwa na nini yote. Hiyo ya kuosha miguu nini nini, ukisoma 2:6 kitabu cha Yohana inakuambia, na ilikuwa imewekwa kule mitungi, desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Tawadha maana yake ni kunawa, oga mbele ya kusali. Sasa kwa nini wanadada wa Kiislamu wanajifunika nguo zao mwili yao? Ni kwa sababu ni amri ya Mungu. Qur'ani 33:59. 33:59 Qur'ani. Eleza vizuri, kwa sababu angalia kaka, wewe umeenda umetoa mahari, umeoa ule dada, alafu ule dada wewe ndio unatakikana, ndio ni haki yako uone uchi yake, si ni kweli?
Lakini uso sio uchi.
Kila mwili ya mwanadamu ni uchi. Kila mwili ya mwanamke ni uchi, sio kila mwanadamu. Kila mwili ya mwanamke ni uchi. Kuna mtu akimuona tu hata hapa mkono hasa mtamani. Maana wanaume ndio hivyo nao.
Kuna mtu akiangalia jicho la mwanamke ameanguka na yeye.
Naona unacheka Akiangalia jicho anataka hiyo jicho kubwa asa anguka nayo. Akiangalia hizi lips hizi asa anguka nayo.
Bwana.
Siku hizi wanasema, unaona? Na wewe kumbe umetolea mahali, kumbe yeye naye sikiza habari.
Bwana.
33:59 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
Ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
wajiteremshie uzuri nguo zao.
wajiteremsie uzuri nguo zao.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe.
Kufanya hivyo ili wasiudhiwe na watu. Nasikia vizuri eh? So ni kuonyeshana wale ni wanawake wa heshima, kwa sababu hivi mwanamke akipita hapa amevaa hivyo, Waislamu wanavaanga, amefunika vizuri nywele yake na uso wake, amevaa mpaka miguu chini, akapita hapa na msichana mwingine akapita kifua iko wazi. Kwanza siku hizi sijui wanasukuma sukuma kifua hapa hivi, tena amerarua vizuri, alafu mgongo yenyewe akaacha wazi, mapaja iko wazi. Wewe ni mgani hata macho itaangalia angalia?
Utachungulia yupi wewe?
Ni huyu amejiweka hivyo kwa sababu hata utaona huyu labda anajiuza labda kwa sababu asaanika kila kitu, lakini ule mwingine amefunika. Na ndio ukienda kununua gari, ukienda kwa DT Dobie, ukienda kununua gari unaipata imewekwa nini?
Imewekwa.
Karatasi. Wewe mbona hujaenda huko? Wewe ukipata miera enda inawekwa karatasi, maanake hiyo ni brand new. Lakini ukienda kwa hizi yadi zingine unapata gari ya mtumba. Mtumba maanake kuna mileage imeenda, haina karatasi. Maanake kuna watu walifungua fungua karatasi, maanake kuna mileage imeenda, na ndio inaitwa second hand. Haikui kama brand new. Ile brand new ya kule DT Dobie unapata ni zero mileage. Na bado nzuri eh?
Pata.
Bora vizuri. Sio gari ati imeendesha endeshwa imegongeshwa gongeshwa huku nje nini, hapana. Wewe unaenda unachukua kifaa chako zero mileage. Ndio unaanza wewe mwenyewe.
Kwa raha zako bwana.
Kwa raha zako.
Alafu swali langu la mwisho.
Alafu anafurahi huyu kaka. Naambiwa dakika bado 20 eh. Wacha tusikie hiyo mwisho yake ako naye. Lakini sikiza vizuri. Katika kuoa wanawake hakuna mahali umekatazwa kuoa mwanamke hata kama amezaa watoto watatu, lakini awe alikuwa na mume wake amemuoa, kisha labda wakaachana. Unanipata vizuri? Wakiachana wale watoto wanabaki na bwanake, wewe una ruhusa ya kumuoa. Unanipata vizuri eh? Lakini inaenda hivyo na hivyo na hivyo, lakini ni vizuri pia mwanamke kujistiri vizuri. Hiyo sio zero mileage. Sio zero mileage kabisa. Sikatai, na ndio nikakwambia wanawake unaruhusiwa kuoa mwanamke hata kama amezaa na nini inaruhusiwa. Lakini sio mwanamke amezini. Unajua mwanamke akianza kuzini anazoea zinaa, anaingia kwa ile tabia, labda aache kabisa. Unapata vizuri eh? Kuzoea kitu nje ni makosa mno, utaanza ile zinaa. Na ndio unaona Waislamu wanazuia mambo ya zinaa kwa sababu zinaa inaleta ufukara, umaskini. Watu wengi wako katika umaskini kwa sababu ya zinaa. Zinaa inaleta umaskini. Alafu wewe unazini na watoto wa watu, alafu udhanie watoto wako, wasichana wako uliozaa, wao watu watakuwa salama, nao wataziniwa bure. Wewe haribu wasichana wa watu, lakini wako wataziniwa bure.
Tena nyumba yako
Wewe zini na wake wa watu, na mke wako naye ataziniwa bure tena kwa nyumba yako. Na ndio na wewe usikie vyenye wengine wanasikia.
upate na wewe uchungu.
Na ndio hiyo ndio haki ilivyo hivyo. Wewe zini tu na wake za watu, wako naye ataziniwa bure tena bila chochote. Wewe unazini unatoa pesa yako, ataziniwa bure tena, yeye labda ndio atapeana pesa.
Hata 10 haitolewi.
Zinaa ni kitu na ni deni, zinaa ni deni, inalipishwa. Wewe unazini na wake za watu ya nini? Yaani mtu anatoka huko kufanya kibarua, wewe unastarehe na bibi yake, na yeye anatafutia bibi yake maisha mazuri na nini, alafu wewe ndio unastarehe huko. Bibi wewe ukija nyumbani bibi anakuambia anaumwa na kichwa, kumbe hajaumwa na kichwa, ni venye ameshughulikiwa mchana. Wewe
Mzigo umekandamizwa kweli kweli.
ni makosa. Hawa watu wanaofanya hivi wanafaa hata kuuawa, kwa sababu ni watu wanaleta ufisadi mkubwa katika dunia, na ndio wanaleta hii maradhi ya ukimwi. Ma inakuwa iko nyingi, wewe unachovya pale, unachovya hapa, unachovya hapa. Zinaa ni kitu tena uchafu. 17:32 nikimalizia Qur'ani.
Umetuongezea dakika bana.
17:32 tuende, alafu kesho tuko hapa, kuja na swali yako vizuri. Zinaa ni kitu mbaya na inaleta nini?
Maskini.
Umaskini mkubwa sana katika family.
Azina dainun. 17:32. Mwenyezi Mungu anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, wala msikaribie zina,
Wala msikaribie hiyo zinaa. Kwa nini?
hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya.
Asante. Mungu amesema msikaribie zinaa kwa sababu zinaa ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya. Hivi wewe unaweza penda wale watoto wako wasichana umezaa, mimi nikuje nizini nao?
Hapana.
Unaweza furahi?
Hapana.
Kwa nini unafurahi
Unaweza furahi mimi nizini na mke wako? Na wewe usifurahi kuzini na mke wa mtu ama kuzini na msichana ya mtu, naye atasikia uchungu hivyo hivyo. Na wewe hata saa hii labda ukiona mtu anachezea dadako hata utamweka makofi, si ni kweli?
Haya ni ukweli.
Kwa sababu unaona huyu anaharibia dadangu, lakini wewe unataka kuharibu dada ya mtu mwingine kwa nini?
Utasema mbona unamharibia
Kwa nini unaharibia dadangu maisha, lakini wewe unataka kuharibu dada ya mtu mwingine kwa nini? Muangalie hao wasichana pia ni dada za watu, ni mama za watu, ni wasichana ya watu. So karibu sana kesho na maswali yako mazuri,
Kesho
mapema?
na uko karibu kuwa Muislamu, sawa eh?
mapema.
Karibu katika Uislamu, nafasi iko. Karibuni sana kesho mapema, mtu aje na swali yake inshallah biidhnillah.